Karibuni, karibuni tena kwa kujifundisha Kiingereza nikitumia lugha ya Kiswahili. Jina yangu ni Mwembu na hili ni somo la pili la kujifundisha herufi. Herufi za Kiingereza kwa nikitumia lugha ya Kiswahili. Kwa wale ambao wanakipenda Kiswahili, ndio turahisishe kusoma Kiingereza. Hili ni somo la pili. Haya, sasa hii hapa inaitwa E, A, F, G, H. Ha? E, F, G, H. Wale waliosoma ile nilikuwa nasema version ya kitambo, tulikuwa tunasema E F G H. E F G H. Lakini sasa tukarahisishwa vile niliwaambia kwa somo la kwanza kwamba sasa E saa hii tunaisoma A. E tamko ni A. F tamko ni F. G sasa tamko lake nao ni G, G. H ni H. Tamko la E ni A. Tamko la F ni F. Tamko la G ni K. Tamko la H ni H. Tumepatana? So unasema E, A, F, F, G, K, H, H. Sasa tutajaribu kutumia hizo majina herufi tutengeneze majina kama vile niliwaambia wakati uliopita. Sasa hii tumesema ni E. E inaitwa A. F inaitwa F. G inaitwa K. H, H. Sasa tukichukua E ambayo inaitwa A ikitamkwa ndio tusome Kiingereza, na G, hizi G mbili zinaitwa G. Unaweza weka moja, hata kama nikatoa hii moja hapa, nitoe moja, nataka kuonesha jina inaandikwa na hizi herufi inaitwa A, G, egg, egg. Ushasoma jina ya mayai inaitwa egg. Juu hii tulisema inaitwa G, egg. Ha? Alafu F tumesema inaitwa si F, inaitwa F, E, G. Hii jina ukilisoma ni F, E, G, feg. Unaona? Kwa sababu hii ni A na hii ni G. K, feg. Alafu hii hapa H tulisema tunaita H, E, F. So hii jina nalo linaitwa Hef, Hef, H, E, F, Hef. Unaona ni rahisi kusoma. Alafu G hapa tulisema ni G, kama vile tulisema egg. So ni G, E, F, Gef, Gef. Ha? Gef, Gef. Juu hii ni G, F, Gef, egg, feg, hef, gef. Tunapatana? Tutarudia tena. E, A, egg. E, A, egg. F, F, feg. G, K, get, gef. H, H, hef. Tumepatana? E, A, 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 egg. F, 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 feg. G, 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 gef. H, H, hef. Ha? Meaning kama hii ni F, ukianza kuisoma unasema F, egg, F, egg, feg, egg, heg, G, F, gef. E, A, A, egg. F, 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 feg. G, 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 Gef. H, Hef. Unaona? Hizi ukijua tu hizi peke yake, kurudia rudia hivyo, utakuwa umejua ukiona jina E, egg. Kuna majina mengi sana inaweza anza na egg, entertainment, enter, exit. Saa zingine unaendaga pahali unakuta pameandikwa E, E, exit, ndio ujue pahali pa kutokea, E, enter, ujue pahali pa kuingia. Hiyo utaona ni E na unasikia inaenda vizuri, enter, unaambiwanga enter, exit. F, unajua tukisema father tunasemanga father, father. F pia ni father, father, majina father tunayajua. H, unajua jina kama mtu anaitwa Hari ama gari ile inaitagwa Harrier, Harrier, right? Hii G nayo jina zingine unaweza pata ni get, going, God. Majina hizo zote zinaanzaga na G. That's why G huwezi ita G. Kama ni kusema G vile tulikuwa tunasema ukisema Jeff. Hii sasa unaona unaweza sema Jeff, but G ni G, God, God. G inaitwa G, na hiyo ndio kitu ya muhimu sana, ujue kutamka tamko laini. Ukijua kuzitamka vile zinatamkwa, kwa sababu ukizitumia kama hii G, ukijaribu kusema G sasa utasema hapa Jeff. Hata God utakuta unasema Jod or something. It will be very confusing. Na kama ni egg utakuta unasema kama ni egg na G sitasema edge. So cha muhimu mi vile nimekiona ni kujua tamko hizi. Hizi tamko ni muhimu sana. Hata ukaenda wapi lazima ujue kutamka hizi. Kiingereza utakisoma bila kuzitamka kwamba hii ni hii haitwi E, E, E ina tamko lake. F, F, S, G, K, H. Na ukiona ukisema ha, ukija kusoma hiyo jina F unakuta haya ni rahisi. Ukisema F, ukisema feg unakuta kumbe ni rahisi. Ukisema ni g, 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 tukiongeza o inakuja go. Hii sasa ni g, e, gef, g, o, God. Kwa leo tutamalizia hapo, na nadhamini, natumaini kuna mtu atasaidika. Uendelee kuangalia video, nitatoa video kama hii kila moja. Sitaki kuwawekea mzigo mzito juu nataka kile umesoma leo usirudie kesho. Kwa kule tunafundishwa usivamie mtu na maneno mengi, umpee kidogo kidogo juu inaingianga kwa akili rahisi. Hii sasa ukijitolea usome hii peke yake imekutosha kwa leo. Hivyo tupatane kwa lesson ifuatayo. Sasa nitaanzia hapo kutoka H. Ndio tuende hiyo ya pili, ya tatu sasa itakuwa ni lesson ya tatu. Na natumai mnasaidika. Asanteni sana. Mimi mwalimu wenu Mwembu. Tupatane wakati mwingine.